Alexander TV for professional update.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind camera nikiwa na toto letu la faida Director Zege, na leo katika exclusive interview niko na Kid Boy pamoja na Sister Regina, ama unaweza kumuita Nyoka Girl. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bro, mambo vipi?
Fresh tu bro.
Sure.
Sana.
Mishe zikoje?
Tunapambana ndo kwanza tunajitafuta.
Unajitafuta?
Yes.
Kid Boy hajajipata.
Bado nikijipata nitawaambia.
Okay.
Yeah.
Unyama. Vipi hali sister?
Safi, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Uko poa?
Ndio,
Harakati zikoje?
bado tunapambana hivyo hivyo.
Ah, umenawili.
Asante, na uzuri umechangia.
Umependeza sana. Wow. Kweli wewe ni mzuri kabisa. Ya, na nikiangalia kabisa umependeza, umetupia kiane fulani hivi amazing sana, usanii kama ukimwi fulani hivi.
Naweza nikasema ukimtazama mtu kwa mavazi na unaweza ukamdadisi hivyo hivyo kwa nje, lakini kwa undani huwezi ukajua yupoje.
Okay.
Ndio,
Pia umefanya vizuri kwenye kazi yako ya ukimwi, yani kazi ambayo mlifanya Chatu Music, nilipongeza sana.
sante. Na kuna nyingine inakuja ya zaidi hata ya hapo.
Nyingine nakuja. Ehe.
Ndio,
Pengine watazamaji wa Alexander TV ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye screen yetu, wangetamani kujua majina yako halisi, unaitwa nani?
mi majina yangu halisi naitwa Esther, lakini jina ambalo nalitumia kwenye usanii naitwa Regina.
Okay.
Ndio,
Okay. Na kwa nini uitwe Esther na utumie jina la Regina kwenye usanii? Hiyo imetokana na nini na ina maana gani?
ndio, wajua si kila msanii ndo ambaye anapendelea zaidi jina lake lile la asili kwa sababu ya mambo fulani fulani, ndio, na ndio maana yatakiwa mtu kubadili.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Ya, na kwa wale ambao wanaitwa Regina jina zao za asili, wenyewe nao wanaweza kufanya kitu gani?
Ni kwa kujisikia kwake. Mfano mi ambaye nimeitwa Esther nikabadili Regina, na ndio vile vile naye anaweza akabadili jina lingine tu.
Okay.
Ndio,
Ya, na kwa nini unaitwa Nyoka Girl?
ya ni vizuri. Nyoka Geli hiyo nimepangwa tu na mashabiki, mafansi, ndio, lakini ni jina ambayo pia imekaa na nimeipenda pia, maana ni zawadi kutoka kwa mashabiki wangu na ni kitu ambacho siwezi nikakikataa.
Okay. Na mashabiki. Okay. Okay. Okay.
Ndio,
Na ukiwepo na Nyoka Boy ni kipi ambacho waga unajisikia sana?
ninajihisi vizuri sana na najihisi furaha pia, maana ni mtu ambaye nimemzoea ya kufanya naye kazi kama rafiki kwangu, kama msanii mwenzangu.
Okay. Okay. Okay.
Wajua hata kwenye usanii kuna wale ambao wanapatana na kuna wale ambao wapo kwenye kundi moja lakini hawaelewani kabisa.
Okay. Yeah.
Kwa huyu nampenda kwa sababu cha kwanza tunaelewana, tunasikilizana, tunaheshimiana na kazi, yani tukiamua kufanya kazi tunafanya.
Okay. Okay.
Ndio.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na leo kwenye exclusive interview niko na Wana, na hiyo ilikuwa ni kionjo kidogo. Mtazamaji wa Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. So Nyoka Boy, mishe zikoje na Chatu Music sasa hivi iko kwenye mpangilio gani wa kufunga mwaka?
Yeah, kwanza Chatu Music tumefungia mwaka hapa kwa sababu changamoto zilitufika hapo nyuma, kwa sababu hata ngoma ya ukimwi imepostiwa mara pili.
Okay.
Na hiyo changamoto ilitukuta, lakini huu mwaka tumefungia hapa na tumeamua kuandaa nguvu ya mwaka, yani ya mwakani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niambie tu mashabiki tukutane mwakani na kila kazi itakuwa vizuri sana.
Okay.
Na Chatu Music watakuwa wanafanya kazi kama Chatu Music, alafu mimi nitafanya kazi kama mimi, Reji atafanya kazi kama yeye Reji, Na pia mimi na Regi tutafanya kazi kama sisi, mimi na Regi.
Okay. Okay.
Na ndio kisi tumeshapanga kila kitu na kazi zimeshatoka, yeye ana kazi zake, mimi na kazi zangu, tuna kazi, mimi na yeye tuna kazi. Najua kila siku niko posti mapicha, tuko studio, kwa usuni tunaanza kuachia kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa mpangilio mkubwa ambao umezungumza hapo, Chatu Music utakuwa unatoa ngoma zao, wewe Kidi kama Kidi utakuwa toa ngoma yako, Regi kama Regi, na pia tutegemee kuwaona nyinyi wote mkiwa pamoja kwenye nyimbo. Hiyo iko vipi na unaidadisi vipi na unaifafanua vipi, unafungua washabiki wajue kitu gani hapo?
Yeah, kwanza ni ukiangalia huu mwaka wanaoita, huu mwaka ambao unakuja hapa wanaoita 2024.
Okay.
Na ukipiga hesabu vizuri, mimi sitakupa, yani nakupa tu fumbo, ukipiga hesabu vizuri utakuja kupata 8.
Okay.
Na ile 8 ile inamaanisha zunguka tu, tutakutana tu. Yani kuna sehemu tutakutana hivi, ile ina maana yake.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kuangalia, usipojitafuta utatafutwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima nijitafute. Ndio maana nikasema Chatu Music itakuwa natoa kazi kama Chatu, mimi nitakuwa natoa kazi kama mimi, na Regi atakuwa natoa kazi kama Regi, pia mimi na Regi tutakuwa tunatoa kazi kama sisi wawili.
Okay. Yaani hapo ni channel 4.
Kama kawaida. Yeah.
Aise, management iko fiti.
Yeah, nimeshapanga kila kitu na kila kitu kiko poa sana na nimejiandaa sana.
Okay.
Yaani tu kuanzia mwezi wa kwanza kazi zinaanza kudondoka.
Ya, naona umemsaini msanii mpya toka kitambo Regina, lakini moja ya wanawake ambao walikuwepo pale Chatu Music akiwepo Beatrice na kadhalika na wengine. Je, huyu Regina ambao umekuja kumweka sasa hivi kwenye Chatu Music, je, hata kudisappoint kama wale walivyo kudisappoint na kukuacha Solemba?
Ya, unajua yeye ni binadamu, kwa na yeye pia ni ana damu na maji, kwa anaweza kakosea.
Okay.
Unajua wale na wao walikuwa vizuri kama yeye, lakini kuna tofauti kwa sababu huyu kwanza ukimwambia tufanye hivi inakuwa ni ile ile. Kwanza anakuwa ni mshapu sana.
Okay.
Kwa sababu wale wa mmoja ukiambia tunafanya hivi yeye anachukulia tofauti sana, lakini huyu nikimwambia tunafanya hivi tunafanya hivi.
Okay.
Yeye pia akiniambia tufanye hivi tunakuwa cha mtu tunaelewana sana. Kwa ndio maana hata ukiangalia hata kwenye Chatu Music mimi na yeye ndio tunakuwa tuko sana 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 sehemu zote, na tuko kundi ya watu wanne, lakini mimi na yeye, mimi na yeye, mimi na yeye. Kwa hiyo yuko tofauti sana na wale. Na yeye kuniacha labda aache tu muziki.
Okay.
Lakini sidhani kama ataniacha hivi hivi, ni vigumu.
Okay. Kuna kitu kingine ambacho mashabiki wanatamani wajue kwamba mna jina moja ambayo ipo na synonym tofauti.
Yeah.
Ina maana kwamba Nyoka Boy ndo wewe na Nyoka Girl ndo yeye.
Yes. Yeah.
Hiyo ilitokana na nini na kwa nini iwe hivyo kwako wewe?
Ya kwanza hiyo ilikuja kutokana kwanza mimi ni Nyoka Boy, na Nyoka Boy kwanza inaonyesha ni nyoka, si ni nyoka, na ile nyoka imetokea pale kwenye chatu.
Okay.
Ina maana mimi ni chatu wa kiume, yeye pia ni chatu wa kike. Ina maana sisi ndio tutakaibeba sasa ile kundi.
Okay.
Ndio maana yeye akawa ni chatu wa kiume, mimi ni chatu wa, na chatu wa kike, mimi chatu wa kiume. Ndio gisi iko.
Hivi chatu wa kiume na chatu wa kike wakiwa pamoja kuna ushirikiano gani ambao uko hapo?
Kwanza tukiwa hapo hakunaga kitu ambacho kinaharibika, kwa sababu hata tukiwa mazoezini nikikosea sehemu huwa ananisaisha sana. Pia na mimi ni akikosea tu lazima nimsaishe. Kwa hiyo tunakuwa yani hautakosea, yani tuseme sehemu ambapo mimi nipo na yeye yupo, hakujawahi kuharibika kitu.
Okay.
Yeah.
Wewe hisi kama ukaribu wenu utakuja kuingiza kwenye mahusiano
Mahusiano, kwanza mpaka mahusiano ya namna gani kwanza?
ya kimapenzi, dating love?
Ya, inawezekana isiwezekane, kwa ni sisi sasa kujilinda.
Maana tukiangalia Bembe Boy na Bembe Girl, watu waga na dadisi hivyo hivyo zaidi.
Sasa wewe unaamini vipi kama wanapendana au hawapendani?
Inaonekana kwa vile tasnia watu wanavyosema. Sasa mimi kama mimi nimeuliza, je, mkija kuweka huo ukaribu wa dating hapo inakuwaje? Si kuharibu kazi au vipi?
Ni vile, yani ni vile ambavyo utakavyoamini kazi haitaharibika.
Okay.
Ila ni vile ambavyo utakavyoamini, lakini sisi wenyewe ndio tunajua kila kitu.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini kwamba mnapendana.
Unajua unaamini tunapendana.
Kwa sababu msingekuwa karibu na ni watu wanne, kwa nini yeye asije kuwa na Chuga ama na Niruge pale eh?
Basi haya, kama wewe unaamini tunapendana, basi tuishi hivyo hivyo.
Mimi nimehisi hivyo.
Basi ndio hivyo, na mimi kama hivyo, na mimi nimeishi hivyo hivyo.
Kwa hiyo hutaki kuwa mkweli.
Mimi siwezi kuwa mkweli. Mimi nachotaka naishi na ile kauli yako wewe. Yeah.
Kauli yangu.
Wewe unasema tunapendana. Sawa, ni hiyo hiyo.
Mimi naona ukaribu umezidi kubamba.
Ni kawaida, kwani wewe una urafiki na Alexander? So una urafiki na Alexander TV, na ndio hivi hivi na mimi nipo na Regina. Kama ni vile tuko kama mapacha.
Okay.
Yes.
Mimi sio urafiki, yani mimi Alexander TV ndo nyumbani.
Na hivi kwangu ndo nyumbani na mimi kwake nyumbani. Kwake nikifika nimefika, kwangu akifika amefika.
Haya.
Yeah.
Basa, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, chachu nyingi sana na wana wa Chatu Music. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana. Yes, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Tunazidi kupiga full ma story na wana wa Chatu Music. Regina, ilikuwaje hadi ukaingia kwenye industry ya muziki?
Niseme tu kabla sijawa msanii wa mziki, Nilikuwa ni msanii wa igizo. Ndio, ni mwanasanaa wa igizo. Lakini kuna mambo tu fulani ambayo yaliingiliana kifamilia, ikanibidi kwanza mimi ni stop masuala ya igizo.
Okay.
Lakini bado naifanya, ila kwa sasa nina stop. Nikaona ni bezi kwanza kwenye mziki. Yeah.
Je, ulipobezi kwenye mziki familia yako pia nayo kuleta changamoto zozote zile kama zilizotokea kwenye tasnia yako ya Bongo Movie?
Huwa haikosi, maana kila mzazi huchukulia mtu au yani kwa mtoto wa kike akiingia tu kwenye masuala ya usanii, iwe ni mziki, iwe ni movie, lazima tu atachukulia hali ya tofauti kwa mwanae.
Okay.
Lakini kwa mimi kama mimi najiamini kwa kazi yangu, na japokuwa kweli mzazi atanidadisi vibaya au atanifikiri vibaya, lakini ninajua ni kipi ambacho ninakifanya.
Okay. Okay. Oh, yeah.
Na kwa hili mwanzoni alitaka kukataa, lakini kwa sasa amekubali na akaniruhusu mimi nifanye muziki.
Okay. Okay.
Ndio.
Hivi mlijuana vipi na Nyoka Boy ama Kid Boy CEO wa Chatu Music mpaka kufikia wewe kusainishwa Chatu Music?
Ni kutokana na kazi tulioifanya hapo awali.
Okay.
Yeah. Kuna nyimbo fulani tumeshirikiana nao. Nilikuwa sijajiunga kwenye kundi, lakini tumeshirikiana na wakapenda uchezaji wangu na sauti yangu pia.
Okay. Okay.
Na kwa kuwa kipindi hiko walikuwa hawana tena mwanamke yeyote kwenye kundi.
Okay.
Yeah. Basi wakaamua kunisajili, na kwa kuwa na mimi nilikuwa nimesha kuwa tayari kufanya hii kazi ya mziki, nikakubali kujiunga nao.
Okay. Yeah.
Yeah.
Basi sawa, karibu sana kwenye industry yetu hapo ya muziki. Utakuja kupambana na wanawake wengi ambao kutakuja kuwa changamoto nyingi za muziki na kutakuwa na chachu nyingi kwa sababu mabinti wanazidi kujitosa kwenye industry ya muziki. Utakutana na kina Dogo Zuu, kina Uba. Je, unaweza kuamiliki na kuimba zaidi yao?
Siwezi nikasema mimi ndo naweza sana. No. Kila mtu anaweza.
Okay.
Ye anaweza, nami ninaweza pia.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo kila mtu na kazi yake bwana, na uchezaji wake na ufanyaji kazi pia.
Okay. Okay.
Ndio.
Moja ya exclusive ambayo tulibahatika kufanya na Dogo Zuu, akadai kuwa hakuna mwanamke wote ambaye ataingia kwenye mziki asiingie, ambao wamekutaniwa wote amewazima kimziki na atazidi kuwazima. Wewe kama Regina unazungumziaje hilo swala?
Kitu cha kwanza mimi ninacheka na kufurahi.
Okay.
Wajua mtu akijigamba ni kutokana na kazi yake anayoiona yeye.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye hanajua, si vema sana kujitambia na kujisifia.
Okay.
Kwa tutamjua mkali ni nani pale ambapo tutafanya kazi, na nyewe wenyewe mtaona.
Okay. Okay.
Na hivi tu karibuni mtaiona kazi. Na hapo ndo mtaangalia yupi bora.
Okay. Okay.
Yeah, maana sasa nikasema nijitambie sana mimi ama naye nimsifie sana, yeye ndo anaweza sana kuniliko mimi. No, hapo nitakuwa nadanganya, maana ninajiamini kwa kazi yangu ninayoifanya, naye anajiamini kivyake.
Okay.
Yeah, ko tukishafanya kazi mtaona mkali ni nani.
Okay.
Yeah.
Moja ya comment ya mashabiki ambao wanazungumza kuwa jina la Nyoka Girl, Nyoka Boy limetoka kwenye usia wa Bembe Girl na Bembe Boy. Hiyo inakuwaje? Yaani ni kama vile mnakopi Nyagomeni na Dogo Zuu.
Mi hata siku moja hata kwenye movie sijawahi kukopi.
Okay.
Yeah. Na kitu kingine niseme hiyo Nyoka Girl, Nyoka Boy kwanza ni kutokana na jina la kundi letu lenyewe ni Chatu Music.
Okay.
Na kama ni Chatu Music, Chatu Music kweli kuna wasanii wengi.
Okay.
Sawa bana. Lakini kuanzia mimi na Kid Boy ndo ambao tunachukua hilo jina la Chatu Music. Na ndio maana wanaita kama yeye alikuwa ni Nyoka Boy, nami pia nitakuwa ni Nyoka Girl, Nyoka Girl.
Okay.
Na kutokana na mashabiki kama nilivyoongea mwanzo, na nimeshukuru kwa jina walionipa, maana siwezi nikaichukia na kuikataa zawadi niliyopewa na mashabiki.
Okay.
Yeah.
Neno moja basi kwa Dogo Zuu.
Neno moja kwa Dogo Zuu naweza nikasema haache kujitambia sana, maana hajui kinachokuja ni kipi.
Okay.
Kujitambia hakujakuwa suluhisho, sawa, bali ukifanya kazi Fanya kazi kwa kujiamini, lakini jua kuna mwingine anaweza akaja akakuvuka na akakushinda pia na wewe ukawa chini.
Okay.
Kwa mimi siwezi nikajitambia sana kuwa ninaweza sana, lakini tu mtanijua kama mimi ni bora ama si bora nikishafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Ni moto fire.
Moto fire ndio.
Okay. Neno la mwisho la kushare na mashabiki Star Kid na mashabiki wa Alexander TV.
Yeah. Ya kwanza nawapenda sana mashabiki wa Alexander TV, pia mashabiki zangu na pia mashabiki wa Nyoka Girl. Kwa hiyo niseme tu asante sana na wazidi kufuatilia chaneli yetu, pia wazidi kufuatilia channel ya Alexander TV, ila tu tukutane mwakani, kila kitu kiko poa. Asante.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakupokea sasa hivi na mashabiki wa Alexander TV na Chatu Music.
Neno la mwisho naweza nikasema kwa washabiki wote wa Chatu Music, wa Alexander TV, wangu, wa Kid Boy, niseme ninawapenda sana na nishukuru pia kwa nyinyi kunipokea na kwa kusapoti kazi yangu.
Okay. Okay.
So ahidi kitu chochote kile kwa sasa, lakini ninaamini kuna kitu kizuri kinakuja na mtafurahi.
Okay. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed C33 on microphone. Yes, behind the camera nikiwa na toto letu la faida a director Zege. Yes, kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.